Nichukue nafasi hii tena mchana huu wa leo kuwakaribisheni katika mwendelezo wa kujifunza masomo yetu ya uwakili kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima. Namba unazoziona katika skrini ni namba unazoweza ukafanya mawasiliano na mchungaji wetu, Mchungaji Charles Mjema, mzee wa idara ya uwakili Mzee Saidi, na kiongozi wa idara ya uwakili Mzee Kwirabia. Hizo ni namba ambazo unaweza ukawasiliana nao kwa ajili ya mambo mengi ambayo ushauri na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na idara hii. Na siku hii ya leo tunaendelea kuwakaribisha sana kutoka idara ya uwakili katika mwendelezo wetu wa kujifunza masomo haya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima, popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku ya 4 ya mfululizo wa kujifunza masomo haya mazuri yanayotujia kwetu. Na leo tuanze kwa kusoma maneno haya, kitabu cha EBENEZA ukurasa 19 hadi 20. Leo hii watu waliokuwa na mazoea ya kusoma maandiko hawayasomi tena. Muda huo waliokuwa wakiutumia katika kusoma maandiko wanautumia kusoma magazeti, kutazama televisheni, mahali ambapo watapata ajira na taarifa za siasa. Mitandao ya kijamii ni janga jingine linalowavuta wengi kutoka kwa Muumbaji. Leo hii watu ambao walikuwa wanyenyekevu hawapo tena. Kila mtu amekuwa ni mtetezi wa haki za binadamu. Mitaa imejaa uasi na maandamano. Makanisa yamejaa migogoro. Makanisa yamejaa migogoro kila mahali. Mahakama zimejaa kesi. Kila hatua ni kesi. Mahakama za kidunia zimejaa kesi za wana wa Israeli. Leo hii waumini wengi wameweka matumaini yao katika dunia kuliko Mungu. Kila mchakato wa fikra za wanadamu umepinda kuelekea katika ubinadamu kuliko kuelekea kwenye uungu. Leo hii wanaona ni bora kupeleka mashauri yao duniani kuliko kumpelekea Mungu. Mungu amekosa maana kwao. Watu wana mashaka na kukata tamaa kwa sababu ya mambo mengi. Wanapaza sauti muda wote wakinung'unika kila wakati. Leo hii watu hawaoni umuhimu wa kumtafuta Bwana tena. Na leo hii hali inapokuwa hivi, ndipo Mungu anapotuletea somo zuri sana ili tuweze kujifunza. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 330 nasema, kujipenda nafsi ndiko kunakoleta msukosuko. Ni kujipenda nafsi ndiko kunakoleta haya yote, na kwa sababu hiyo inatufikisha kwenye somo la 4 lenye kichwa kinachosema umekaa wapi? Umekaa wapi, rafiki yangu mpendwa? Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ni swali la kujiuliza mimi na kila mmoja anayesikia na kutazama akajiuliza amekaa wapi. Tunahitaji kukaa miguuni pako. Tunahitaji kukaa mahali palipokuwa salama. Baba, tufundishe sasa mahali palipo salama kukaa, kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina. Katika somo letu la leo, somo zuri la uwakili hili, tutaanza kupata habari ya mtu mmoja anaitwa Mariamu. Ezekiel 16 fungu la 32, Mariamu alifanana na mtu huyu. Biblia inasema mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe. Mariamu alijulikana kwa habari ya kwamba ni kahaba. Ni Mariamu huyu ndiye Biblia inayemtaja katika Luka 8 fungu la 2 ikisema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyekuwa na pepo 7. Ni Mariamu huyu aliyekuwa na ukamilifu wa mapepo katika maisha yake, akiwa na pepo 7 zilizokuwa zikimwandama katika maisha yake. Ni Mariamu huyu ambaye alichukua latri ya marhamu na kwenda kwenye miguu ya Yesu. Yohana 12 fungu la 3, Biblia inasema, basi Mariamu akatoa latri ya marhamu ya nadu safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Ni Mariamu huyu ambaye kaka yake Lazaro alipokufa, basi Yesu alipofika katika Yohana 11 fungu la 32, Biblia inasema, basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake. Ni Mariamu huyu Mariamu ambaye maisha yake mengi alikuwa ameyatoa katika kumtafuta Yesu. Ndiyo huyu ambaye siku moja Yesu alifika nyumbani kwa dada yake. Luka 10 fungu la 38 na 39, Biblia inasema, ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Kitabu cha EBENEZA ukurasa 18. Baada ya kumfungulia Yesu mlango, Martha alielekea upande na mahali pasipo sahihi. Hebu fikiria kwamba alienda jikoni. Martha alichagua chakula cha dunia hii, lakini Mariamu alichagua mkate wa uzima. Ndugu yangu, chaguo lako linaamua mwenendo wako. Chaguo lako linaamua hatima yako. Chaguo lako linaamua lugha utakayoitumia siku zote katika maisha yako. Chaguo lako litaonesha upo upande wa Mwokozi au upande wa Mungu. Ni chaguo zetu katika maisha zinazotoa hatima ya maisha yetu. Na Martha alichagua kwenda jikoni, lakini Mariamu alichagua kukaa miguuni pake Yesu. Kitabu cha EBENEZA ukurasa wa 18 kinasema, mwili wako unahitaji hewa, chakula na maji, lakini roho yako inahitaji njia na kweli na uzima, ambaye ni Yesu Kristo. Yohana 14 fungu la 6. Uwakili na uaminifu unahusu kumchagua Yesu, wala sio chakula cha dunia hii. Ni kukaa miguuni pake, wala sio jikoni. Mpendwa, nataka nikwambie, uwakili na uaminifu unaanza kwa kumchagua Yesu, wala sio kwenda jikoni katika majiko ya dunia hii, kama namna alivyofanya Martha, kukimbia kukaa miguuni pa Yesu. Kitabu cha EBENEZA kinaendelea kutuambia hivi, kurasa 18, kanisa linapatikana miguuni pa Yesu, wala sio jikoni, ofisini, sokoni au madukani. Ni wale watu walio miguuni pake tu ndio wanaitwa kanisa lake, kwa sababu wale waliopo jikoni wamejawa na manung'uniko, shutuma na kashfa zenye kelele. Hawa watu ndio pekee wanaofahamu wengine. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako mpendwa, unayeweza. Wengine hawawezi. Lakini wale waliopo miguuni pake wametulia, wanamsikiliza Bwana wao akizungumza. Kadri unavyokuwa kimya ndivyo unavyosikia na kuelewa. Kadri unavyokuwa kimya ndivyo unavyosikia na kuelewa. Na Yohana 10 fungu la 40 hadi 41 linasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nikae peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Wengi leo kwenye maisha yetu tunasumbuka na kuhangaika kwa ajili ya vitu vingi, vitu ambavyo haviwezi vikatusaidia wala kutupeleka mahali popote, vitu ambavyo havina msaada wowote katika maisha yetu, vitu ambavyo haviwezi vikatusogeza karibu na uwepo wa Mungu. Na wanapogeuka wanapoteza uelekeo. Mwandishi anasema kitabu cha ukurasa 19, leo hii watu waliokuwa wakianza na maombi asubuhi hawaombi tena. Wanaharakisha kuondoka na kuelekea kazini kwao pale wanapopata kile watakachokula na kuhudumia mahitaji yao mengine. Leo hii mwandishi anasema ukurasa wa 20, leo hii watu waliokuwa wanyenyekevu hawapo tena. Kila mtu amekuwa ni mtetezi wa haki za binadamu. Mitaa imejaa uasi na maandamano, makanisa yamejaa migogoro, mahakama zimejaa kesi, kila hatua ni kesi. Mahakama za kidunia zimejaa kesi za wana wa Israeli. Leo hii waumini wengi wameweka matumaini yao katika dunia kuliko kwa Mungu. Kila mchakato wa fikra za mwanadamu umepinda kuelekea katika ubinadamu kuliko kuelekea kwenye uungu. Leo hii Mungu amekuwa sio kitu tena kwa wana wa Israeli. Angalia migogoro katika makanisa inavyoongezeka leo katika kanisa la Adventista Sabato. Angalia leo washiriki wanashtakiana na uongozi, uongozi unashtakiana na washiriki katika mahakama za kidunia. Leo hii wanyenyekevu wanakosekana. Selected Message gombo la nne linasema na kila na anatuambia kwamba ulimwengu haukumfahamu. Kwa nini? Kwa sababu mahangaiko ya dunia hii yameteka fikra za akili zao. Na wengi hao ambao hawamfahamu huyu Yesu ni kwa sababu mahangaiko ya dunia hii yameteka akili na fikra za maisha yao. Kitabu cha EBENEZA ukurasa wa 20. Umeshawahi kufikiri kwamba Martha alitumia muda gani akiwa jikoni? Na hakupika chakula chochote wala chai, hakuoka hata mkate. Umeshawahi kufikia? Hakuna kitu kilichotoka jikoni ila kelele tu, akisema mbona Mariamu amekaa tu, kelele tu. Usifikiri kwamba mtu akiwa jikoni atakuwa anapika. La hasha, sivyo. Kila mtu aliye katika jengo la kanisa anakuja kumwabudu Mungu. Sio kila mtu aliyekuja kanisani anakuja kumwabudu Mungu. Lakini ni lini tunapoenda na kutulia? Ni lini tunapoenda, wapendwa, na kutulia miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo na kumsikiliza? Wengi wanadhani kuja kanisani ni ibada. La, wengi wanakuja kwa sababu wataki kuzikwa vizuri. Wengi wanakuja kwa sababu wanataka maisha mazuri. Wengi wanakuja kwa sababu wanataka kufanya marafiki. Na kupendekezea jioni hii ya leo, wewe unapokwenda mbele za Kristo, nenda kukaa miguuni pake. Katika dunia hii, jambo lolote jema linalohitaji usikivu, uelewa wa hali ya juu, linahitaji watu waweze kukaa miguuni pa msikilizaji.
Pa mkufunzi, pa mwelimishaji. Ndivyo leo inavyohitajika kwenye maisha yetu. Tunapokwenda kwa Kristo, inabidi tukae miguuni pake. Kitabu cha EBENEZA ukurasa wa 21. Huu sio wakati wa kunung'unika, wapendwa. Huu ni wakati wa kumsikiliza Mungu. Hii ndiye chaguo lililo sahihi. Chaguo zingine hazina uhai. Tafadhali, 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 tuondoke, ondoka jikoni, nenda utulie miguuni pake na kumsikiliza. Tafadhali, jioni hii ya leo, tafadhali, yatosha kukaa jikoni, yatosha kuacha ibada ya maombi asubuhi na jioni, yatosha kunung'unika, yatosha kupiga kelele, yatosha kupelekana katika mahakama za kidunia, yatosha kuwasema viongozi wa Mungu vibaya, yatosha kutokuwa mawakili wema na waaminifu. Jioni hii ya leo, wito wa Bwana ni huu: ondoka jikoni, tukae miguuni pa Yesu, tukae tujifunze mahali hapo, kwani Yesu Kristo huyu anakuja tena, anakuja mara ya pili. Na kwa kuwa anakuja, anahitaji tuandae mioyo yetu kumpokea. Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, usalama wetu pekee ni kutoka katika majiko tuliyojitengenezea. Usalama wetu pekee ni kutoka katika majiko haya ya dunia hii. Usalama wetu pekee ni kukaa miguuni pako. Tunakuja mbele zako tukihitaji kukaa miguuni pako, kuisikia sauti yako, kusikia mausia yako, kusikia maelekezo yako, kusikia kutoka kwako. Tunapokaa tutakuwa wema na waaminifu. Tunapojikuwa wema na waaminifu, tutatoa zaka na sadaka. Tutapokuwa wema na waaminifu, tutakuwa na mwenendo mzuri katika maisha yetu. Baba, tusaidie. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, ila kwako kila jambo linawezekana kwa kila aaminie. Bariki baba yule, mama yule, kaka yule, dada yule na mtoto yule wanaopata fursa ya kusikia maneno haya. Na sote tukae miguuni pako, tujifunze kwa unyenyekevu. Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Kwa maswali, changamoto zozote zinazokusumbua, namba katika skrini zitakusaidia kupata mawasiliano. Mungu na tubariki sote kupitia jina la mwana Yesu Kristo, amina.